Habari za wakati huu mwanamichezo unanitazama kutokea popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 ya Tanzania, na kusalimu wewe unayenitazama sasa hivi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Karibu, na siku ya leo nipo na exclusive interview na miongoni mwa mashabiki hodari wa Simba Sports Club, Misugu Mwita hivi. Ni mmoja kati ya mashabiki hodari si tu timu ya Simba lakini hata timu ya taifa pale ambapo anahitajika, amekuwa ni miongoni mwa mashabiki ambao wanatoka mstari wa mbele. Ni shabiki mwenye ushawishi mkubwa kwa sasa katika soka la Tanzania na kwenda kuzungumza naye hapa mambo mengi ya kimichezo. Jina langu ni 255 Keni, nyuma ya kamera ni Memorasia Sylvester. Ungana nami. Bwana kaka, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Salama kabisa.
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama na afya njema.
Jumatatu ya moto.
Jumatatu imetulia, Jumatatu nzuri, Jumatatu imeamka na waka mkubwa ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri na kwenda sawa sawa. Najua lazima tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi makubwa ambayo alitupa, akituamsha kama hivi, akitupa afya njema. Na tukiamka kama hivi kutafunia.
Safi kabisa.
Ndugu yangu Kiza Pambakali amefanya mambo yake, namshukuru Mungu niko vizuri.
Umewaka. Bwana, kama wale wazee wa geti jeusi wale.
Pilika pilika tu mchaka mchaka. Unajua hapa mjini watu wanasema sisi katika imani ya Kiislamu unasema Uislamu ni nadhifu, yani Uislamu ni usafi. Yani mwanadamu anatakiwa awe msafi msafi kila muda.
Naona.
Yes.
Kisugu, katika mambo ya shule shule hivi kuna kama si form 3 form 4 kuna topic fulani za ngoni migration, watu ambao walihama kutoka sehemu moja hadi nyingine. Lakini katika mpira tena tumeliona limetokea hapa nyumbani. Kuna watu bwana wamehama kutoka kule ambapo walipokuwa wanatumia na wamehamia sehemu nyingine. Dar es Salaam Young Africans, watani zako hawa wajadi kutoka Chamazi mpaka KMC Complex, na hawajatoka tu hivi hivi wala hawajafika hivi hivi, wamefika na kufanya usafi wakiwa na maana wanasafisha, wakiamini kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine haviko sawa.
Ya, nami nimesikia kwamba watani zetu wamekuja katika uwanja wa KMC. Kuna mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza kwangu mimi ni faraja, kwa sababu ndo mwanadamu wa kwanza ambaye nilitamani Yanga waje katika uwanja wa KMC. Huo mtazamo wa kwanza. Lakini mtazamo wa pili, kuna taratibu ya kanuni. Unapokuwa mtu wa mpira lazima uheshimu taratibu na kanuni za mpira. Leo mimi najua kwa namna barua ilivyoandikwa. Leo mimi najua kwa mujibu wa taratibu zilivyofanyaje, zilivyofuatwa. Lakini hazikufuatwa kanuni za mpira wa miguu. Leo hii nenda kajiulize, ukifuatilia vyombo vya habari, nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi anakiri leo Jumatatu, ndio jana amepokea barua nini ya Yanga uhamisho wao kuomba kutoka Azam kwenda KMC. Lakini ukirudi Ijumaa au Jumamosi, Yanga kupitia peji yao ya klabu wanautangazia umma wamehama Azam wamekwenda KMC. Mpira una taratibu zake.
Ukiwa na maana hapo hawajafuata taratibu.
Mpira una taratibu zake. Na nichukue nafasi hii nimuombe sana kakaangu mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Amekuwa amefanya kazi kubwa, amekuwa anafanya kazi nzuri. Alitizame kwa jicho pana, lisende kutia doa mpira wetu. Na wako watu wamekaa wametega hivi. Nimwambie tu kakaangu Kasongo, wametega wakubali maombi ya Dar es Salaam Young Africans. Na wengine watakuja wataiga, watasema kumbe ukifungwa una uwezo wa kukataa uwanja asubuhi na jioni ukaruhusiwa kufanyaje? Ukacheza. Huko ndo tutakwenda kuharibu mfumo mzima na utamu mzima wa ligi yetu. Leo tujaribu kuangalia waandishi wa habari, tuendelee na cheka tu. Dar es Salaam Young Africans wakakubaliwa KMC kuchezwa, ule uwanja uchezeki usiku, kwa maana uwanja una nini? Taa. Tunakubaliana kwamba mimi na nyinyi ratiba ya ligi inakwenda kufumuka tena. Tunakubaliana hilo kwa kanuni. Kwa hiyo kama tunakubali kwenda kuharibu ratiba ya ligi kwa sababu ya matakwa mtu mmoja, why tujiulize Tabora wakipoteza Tabora wakisema uwanja wa Tabora hatufai tunakuja KMC. Unawakatalia? Kwa sababu mimi naamini kwamba kanuni inayotumika kwenye timu ya Simba na Yanga ndio kanuni ambazo zinabeba ligi nzima. Maana yake ukienda kuitekeleza kwa Simba, ukienda kuitekeleza kwa Yanga, lazima kanuni hiyo itekelezwe kwa nani? Kwa Tabora. Kwa hiyo namwambia ndugu yangu Chuku Chuku akae tayari kuwapokea wageni.
Wageni tayari wameshawasili.
Na Mungu nao wako tayari, wako njiani wanaandika barua kutaka kutumia uwanja wa KMC.
Kisugu, lakini mnaonekana kama mmelihofia ili mnaogopa Yanga ku
Hatuwezi kuhofia brother, mimi ushahidi nao, ndo mwanadamu wa kwanza na kuitangazia umma kuambia kwamba Yanga watakuja KMC.
Nyinyi waandishi mashahidi, si mnaweka kumbukumbu? Kwani hamna hizo klipu? Sijawahi kusema. Sasa niwe na hofu gani? Mimi niko na hofu naongoza ligi brother.
Limetimia.
Kwanza naongoza ligi. Lakini pili, ombi langu limefanyaje? Limetimia. Unajua, ngoja nikwambie, hapo zamani ziko dua unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu ukavuta kitu ambacho kilichokuwa mbali na wewe.
Una maana gani?
Wako watu wengi walisafiri na familia zao muda mrefu, zikawa zina hamu, wakaona namna ya kuzirudisha zile familia zipo, wanakwenda kwa maulama, wanakaa chini, wanamwomba Mwenyezi Mungu, wanafanyaje? Wanavutika, wanarejea.